Tanzania Health Summit leo ni kikao chao cha 7. Kumekuwa na maboresho mengi sana ambayo yameweza kufanyika katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Na kwa sasa nina furaha kusema kwamba pamoja na mambo mengine, mambo mengi ambayo yanaenda kujadiliwa katika kikao hiki ni yale ambayo yanaendana na mpango mkakati wa sekta ya afya ambao wewe mgeni rasmi ndio unaosimamia. Hapo awali kulikuwa na mchanganyiko wa baadhi ya vitu, lakini tumeendelea tukiimprove na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanayowasilishwa katika vikao vyetu ni yale yanayolenga changamoto halisi ambazo zinapatikana katika sekta yetu ya afya hapa nchini. Na ndio maana katika kikao hiki pamoja na maelekezo ambayo utayatoa, sisi tukiwa kama wasaidizi wako tutahakikisha maelekezo yako pamoja na maazimio utakayotoa katika kikao hiki tunaenda kuingiza katika mipango yetu, kwa maana mipango katika hospitali zetu za mikoa, halmashauri pamoja na hospitali zetu za kanda pamoja na taifa, kwa sababu mambo yaliyomo humu yametokana na changamoto ambazo zinapatikana katika maeneo hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachia hayo ni kwamba sisi tumehakikisha kwamba katika kikao ambacho kinafuata cha waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vimeazimiwa katika kikao hiki basi vitaingizwa kule, ili wale kama watendaji wakuu katika ngazi za mikoa na halmashauri